Takriban watu 200 kutoka kaunti ya Isiolo wamelalamikia kulaghaiwa na jamaa waliyemtaja kwa jina Peter Mwangi kwa kuchangisha fedha kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kupangiwa mkutano na naibu rais William Ruto ili kujadili swala la BBI. Watu hao wanadai walihitajika kutoa shilingi 1,100 kwa ununuaji wa mashati maalum pamoja na nyingine 1,200 za nauli ya kuelekea kutaka kuandaliwa mkutano huo. Wanadai waliahidiwa kuanza safari alfajiri ya leo eneo la Nyara, ila hilo halikufanyika. Wahusika wa maandalizi ya safari hiyo hawakuonekana na walipotafutwa kwa simu waliwataka waliowaahidi wawe na subira kabla ya safari kuanza. Waliolaghaiwa sasa wametaka mhusika kukamatwa na tayari wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Isiolo.
Tuliamuka saa 11, tulikuja hapa, hata viongozi wale walikuwa wanatuongoza nilimpigia akaniambia bado safari iko. Sasa kitu ya kwanza ile ninauliza, Deputy President hakukuwa na uwezo wa kutununulia t-shirt. Ya pili, kuna watu wanamharibia mambo yake.
Hao watu wasunguza, mmoja anaitwa Peter, ule tulipatia pesa.
Kwa hiyo mtu kama alikuwa na nia ya kukoni wengine achukuliwa hatua ndio asiwahi fanyia wengine vyenye ametufanyia. Hii siku imeharibika bure, hakuna mtu amefanya kazi kutoka 5 mpaka saa hii, hatuna malipo, hakuna kitu tunafaidika naye siku hii yote. Tunaenda January bana, na ndio tunakoniwa hiyo pesa yote, na mpaka saa hii hakuna kitu tumefaidika naye.